Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi changu Ongea na Mimi, mimi Kimoja Segasira. Leo nilipanga kuongea na watu wa rika zote, sababu linatuhusu familia zote tulizonazo. Nilichopanga kuongea sana kuhusu mafundisho katika mabinti zetu wa kazi. Mara nyingi sana huwa tunakosea katika ufundishaji katika hawa mabinti. Sababu binti unakomtoa huko nyumbani hauelewi kwamba ametoka kwenye mazingira gani. Zaidi zaidi pale unavomfuata tu stendi, umeagiza niletewe binti wa kazi. Unavyoenda kumpokea tu pale stendi, labda umeletewa na mtu ambaye umemwagiza au labda ndugu yako umemwagiza niletee binti wa kazi. Unavyompokea tu pale stendi, anakuwa hata kufungua mlango wa gari anakuwa hajui. Unamsaidia, unampokea vizuri, ingia binti, karibu nyumbani, unamwelekeza maelekezo yako unayoyataka. Baada ya siku mbili tatu, kuna vitu ambavyo anavikosea, aidha usafi au kupika au hata jinsi ya kuhudumia watoto, kuna vitu anavikosea. Sasa tuwachukulie kwamba kama binadamu, mambo mengine tuwe tunawaelekeza kwa vitendo. Labda ukigundua binti yako wa kazi ajui kudeki, basi siku ambayo unasema leo nimewahi kurudi mapema au siku ya weekend, usisubiri dada aanze kusafisha yeye. Chukua maji, chukua dekio, eka dawa ya kutengeneza harufu sebleni, basi anza kudeki na yeye ukiwa unamuelekeza kwa vitendo. Kwa vitendo siku mbili tatu ataelewa. Katika upishi jikoni, dada ajui kupika labda wali au ajui kupika ndizi, labda basi siku ile unamwambia dada, andaa, menya nyanya, menya karoti, andaa pilipili hoho nini, kata vizuri, unamwelekeza. Alafu kwenye kupika pale unawasha gesi, unaanza kumwelekeza kwa vitendo, ataelewa. Lakini sio unasubiri ameshapika mauzauza yake, basi mmekaa tu mezani mnaanza kula kifamilia, unaanza kumfokea mtoto wa mtu, wewe ameharibu nini, yaani unamkosesha mudi ya kazi. Tunaweza kusema mabinti hawaelewi, kumbe tunawaelekeza kwa ukali na hatutumii vitendo muda ule kutumia kuwaelekeza mabinti zetu. Alafu kingine tuwachukulie kama watoto wetu. Ukishamweka kwenye kundi moja katika familia, ukajua huyu ni binti nimemtoa kwangu, nimemtoa kwao, nimemleta nyumbani kwa ajili ya kusaidia familia yangu, basi tuwachukulie kama watoto wetu. Ukishamchukulia kama mwanao, basi hata akikukosea utamkanya vizuri, na kitu ambacho anakikosea utamwelekeza ili muendelee kudumu muda mrefu. Nilikuwa naomba hivyo, tusichukue tu ukali ukali tu, basi muda wote tutakuwa tu sisi ni watu wa kukemea kemea tu muda wote, na yeye itakuwa vigumu kuelewa, sababu kwanza itafikia kipindi akawa anakuogopa. Akiona tu umerudi kishatia chumvi zake nyingi, anaweza akaenda kulala bila hata kula chakula, kakutengea tu haraka haraka akaenda kulala, anakosa amani ya kufanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mama wenzangu tuwe wepesi wa kuwaelewa, kujua mazingira, ametoka mazingira gani huyu msichana, hii kazi anaikosea nimuelekeze vipi binti yangu. Ni kitu ambacho kinaenda vizuri tu na tutaenda nao tu vizuri katika malezi yetu kama wamama. Asanteni sana. Nawakaribisha tena katika kipindi kijacho. Muendelee kuangalia Kreal TV. Mimi Kimoja Segasira. Karibu.